Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ahkam at-tajwidi na bado tupo katika ahkam arra, ahkam za re, na leo itakuwa ni hali ya tatu ya re ambayo inaitwa jawazu at-tafkhim wa tarqiq, kujuzu kuifanyia re uzito na vile vile kuifanyia uwepesi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuna hali mbili ambazo zinajuzu kwa re kuifanyia uwepesi na vile vile unaweza ukaifanyia uzito. Hali ya kwanza, idha kanat sakinatan, itakapokuwa hiyo re ina sukuni, wa qablaha, na kabla yake kasrun asliyun, kuna kisra ya asli, wa baadaha, na baada ya hiyo hiyo re mbele yake kuna harfu ya isti'la, lakini ipo katika hali ya kisra. Kwa mfano qauluhu subhanahu wa ta'ala firqin, firqin, utakuta kuna re hapa sukuni, nyuma yake kuna kisra asli, mbele yake kuna harfu ya isti'la ambayo ni qaf kwa hapa na ina kisra, firqin. Kutokana hivyo basi hii re kwa hali ilivyo tunaweza kuifanyia wepesi tukasema firqin, au tukaifanyia uzito firqin. Zote hali hizi zinajuzu. Atakayefanyia uzito yeye katizama namna ya kutokea ile harufu ya isti'la iliyokuja baada ya re, kwa sababu ina nguvu na si dhaifu na ina nguvu fulani, kwa hivyo utokaji wake unakuwa una nguvu, firqin, kwa sababu ya ile kafu ambayo ni harfu miongoni mwa hurufu za isti'la. Ama yule ambaye kaifanyia tarqiq, kaifanyia wepesi, yeye kaangalia kwamba hii harfu ya isti'la sawa ipo, lakini ipo katika hali gani ya kisra, na kisra daima inakuwa adhaf, ni katika haraka ambayo ni dhaifu na haiwezekani ukaifanyia uzito kwa sababu ishapata kisra, na hiyo ni adhaf tafkhimihi, inakuwa ni dhaifu kuifanyia uzito. Ndio maana wakaisoma firqin, firqin nyepesi tu. Kwa hivyo kwa mujibu wa hali hizi mbili na khilafu za maulama, wakaona bora tuiweke katika grupu la kujuzu, inajuzu katika hali zote hizo mbili. Naam. Ama hali ya pili ya re kufanyiwa uzito au wepesi, idha sukinat, itakapopata na sukuni katika mwisho kalima, lilwaqfi alaiha, mwisho wa neno ambalo umelisimamia juu yake, na kabla yake ikawa kuna harfu ya isti'la, lakini harfu yenyewe isti'la ipo katika hali ya sukuni, na kabla yake tena kuna harfu yenye kisra. Kwa mfano Misri, utakuta re hapa tumeisimamia Misri, kwa hivyo usimamiaji wake umeipa sukuni ya kuisimamia tu, sio ya asli. Na utaona kwamba kabla yake kuna harfu ya isti'la ambayo ni swadi, swadi. Kwa hivyo utakuta swadi na harfu ya isti'la wenyewe ina sukuni ambayo kabla yake vile vile kuna kisra ambayo ni mi, Misr, udkhulu Misr. Atakayefanyia uzito kama tulivyosema, yeye kazingatia kwamba mufakhama kwa sababu ya kuwepo ile harfu ya isti'la. Na vile vile mfano mwingine alqitr, Alqitri, alqitri unaweza kuifanyia nzito alqitr, au kaifanyia wepesi alqitri. Kwa hivyo ni re yenye sukuni, nyuma yake kuna harfu ya istila. Ile ya mwanzo ni swali, hapa qitr ni te, halafu nyuma yake kuna kisra ya asli alqitri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta hizi hali mbili zinajuzu kuifanyia re uzito au wepesi itakapokuwa re ina sukuni na kabla yake kuna harfu ya kisra ya asli na baada yake kuna harfu ya istila yenye kisra firqin. Hali ya pili itakapokuwa re imetoa sukuni ya kusimamia na kabla yake kuna harfu istila na kabla yake tena kuna harfu yenye kisra, mfano Misri, al-Qatri. Kwa ndugu zangu Waislamu, itakuwa tumemaliza somo la ahkam arra, ahkam za re. Kama tulivyosema, ziko hukumu tatu: atafkhim, kuifanyia uzito; atarqiq, kuifanyia upesi; na jawaz atafkhim watarqiq. Wallahu a'lamu wa ahkam.